Nimesema uondoke. Nimesema sikutaki Debora. Uondoke nyumbani kwangu. Maana mimi sijui hata unahitaji nini wewe mtoto kwenye maisha yako. Umeponea chupu chupu kufungwa jela. Alafu umerudi baada ya mkae chini mumlee mtoto na mwenzio. Wewe unafanya kazi ya kuhangaika tu.
Okay, nipe sababu kuu ya wewe kunifukuza mama.
Sababu siwezi kukaa na mtoto asiyenielewa. Hivi hayo mawazo yako unayoyaamini yamekuletea faida gani mpaka sasa? Hebu angalia, ni mara ya pili hii inatolewa bastora hapa uwanjani kwangu. Hii nyumba ni yangu, sio vitani. Sasa wewe umechagua kifo, ni heri nipate taarifa kuliko kuona unauawa mbele haya macho yangu. Ha.
Kwa hiyo mama, unanifukuza kwa sababu nimekataa kabisa kurudi kwa yule mwanaume?
Ndiyo, kwa sababu sijaona sababu ya kufanya wewe umchukie wakati yeye anakupenda wewe pamoja na mtoto wako. Ulimsikia kati anatoa kiapo hapa, amesema kabisa anakwenda, atakaporudi aidha ufe wewe au afe yeye, lakini mtoto wake ni lazima aondoke naye.
Okay, sawa. Kama umeamua kunifukuza, sawa, mimi nitaondoka. Na nitaondoka na mwanangu. Lakini msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kumwacha huyu mtoto akaenda kwa baba yake. Ngwengwe, tuondoke.
Sasa mama, tunaenda wapi?
Tuondoke.
Mama, kweli sikio la kufa hili. Utajua mwenyewe.
Vipimo vimeonyesha kwamba mgonjwa amekula sumu. Sumu ambayo imempelekea kupoteza fahamu. Sasa sijajua kwamba ni bahati mbaya au ni makusudi.
Inawezekana vipi dokta? Dishani, kwani wakati upo nyumbani ulimuona anakunywa sumu?
Hapana, tulikuwa tunaongea tu vizuri mpaka nikamtengea chakula, ila baada ya kula kama dakika 15 tu hivi akaanza kulalamika maumivu ya tumbo. Mimi nilipoona yanazidi ndo nikasema nimwaishe hospitali.
Lakini vipi hali yake? Anaendeleaje?
Tumefanikiwa kumwahi. Kadri muda unavyokwenda atakaa vizuri. Atarudi kwenye afya yake. Kwani kati yenu kulikuwa kuna ugomvi?
Ndiyo, lakini sikutegemea kama atachukua maamuzi ya kunywa sumu.
Sawa. Huu muda sio wa kujilaumu sana. Bahati nzuri Mungu ametoa nafasi ya pili. Kwa hiyo kaa na mwenzako vizuri na muyamalize. Kwenye kufanya maamuzi, mwanamke huwa anatumia hisia sana.
Lakini mke wangu alikuwa mjamzito. Vipi hali ya mtoto?
Hatukujua kwamba ni mjamzito kwa sababu ilikuwa ni haraka kumpambania uhai wake. Hivyo tutachukua vipimo kuangalia ujauzito wake unaendeleaje, kisha tutakurejeshea majibu.
Sawa.
Mzee wangu, nilichokiona humu ndani kwako ni godoro tu, vitu vingine vyote ninavyo, sio ni cha kununua.
Sikiliza mbu, kama uone cha kuchukua, mimi nilikuwa nakuomba nitafutie mteja. Mimi nataka kuuza vitu vyote.
Oa mzee wangu, kinachokufanya hivyo ni stress za mapenzi au umechanganyikiwa?
Mbu, nataka nisafiri niende mbali na huu mji baba.
Oa Mlambeshi, wewe nilikupa kila aina ya mbinu, imekuwaje hizo mbinu umezishindwa? Na kama mama mkali anazingua, si nimekwambia umchukue hata Asu.
Mama mkali sio tatizo tena. Tatizo ni babake Ngwengwe, hilo ndo tatizo kubwa. Hata mama mkali sio tatizo tena.
Baba yake na Ngwengwe? Baba yake na Ngwengwe yupi? Wakati mimi najua baba yake na Ngwengwe ni wewe. Na wewe ndio unahudumia kila kitu. Baba yake na Ngwengwe kwanza wameshaachana kitambo na mama mkali. Iwaje leo arudi tena atake kudai haki yake?
Kaka, Ile siku nilipomaliza kuongea na wewe ndo nikaenda nyumbani kwao na Mamkali. Nilipofika pale, kwanza nje nimekuta gari nyeupe. Nilivyoingia ndani nikamkuta huyo mzee. Kwanza kanizidi kila kitu. Ana hela vibaya mno.
Yaani mwanangu unachogopa ni hela. Na kama ni mwanamke tayari ameshamwacha. Kwa hiyo amerudi tena kwa sababu ana hela. Oya, nisikilize mwanangu. Hapa hakuna kuondoka kusafiri kwenda kokote. Twende tukamfuate Mamkali.
Yaani yule mzee ana hela alafu ana bastola.
Eh? Ana mani gani? Ah, kweli ni mwendo wa target. Ni wicked wicked. Haya, kwa hiyo mzee wangu tunafanyaje?
Mimi ninachotaka ni kuondoka tu. Maana hajampa talaka na amekuja mpaka hapa na amenionyesha bastola.
Love is wicked.
Kiongozi. Baada ya masaa 2 inahitajika kuwa stendi kwa ajili ya safari. Kwa hiyo naomba tukutane on time. Sawa bosi wangu, sawa.
Amesemaje?
Anasema tayari kashaanza safari na yuko njiani. Kwa hiyo baada ya dakika 5 atakuwa ameshafika eneo la biashara.
Buda, Esther alikupa mawasiliano kamili ya simu iliyotumika kuweka oda ya viyoyozi?
Ndio boss. Namba na email ndio hizo hizo.
Sawa. Hawa kwa vyovyote watarudisha milioni 15 yangu. Hawataamini kwa nitakachowafanya. Haina noma. Twendeni.
Mimi ninachoona mwanzoni ndio hali ilikuwa mbaya, ila mpaka pale alipofikia atakuwa sawa tu.
Kwani wakati unafika ulimkuta kwenye hali mbaya sana?
Nimemkuta tu yuko sawa, mpaka namwandalia chakula alikuwa yupo sawa, ila baada ya kula kama dakika 15 hivi ndo akaanza kujisikia vibaya.
Hii ni mbaya sana. Unajua sikutegemea kama atajifanya kitu kama hichi. Eh? Unajua nini Dishan? Nimepishana kauli na wifi yako.
Najua alielekeza yote nilipofika hapa.
Amekwambia ni kitu gani ambacho tumepishana nacho?
Hakuniambia, ila alionyesha kujutia sana kukuficha siri ambayo ilipasa akwambie. Mimi niseme kitu kimoja. Kwa maamuzi aliyochukua wifi, ni wazi anaonyesha anajutia na anakupenda sana. Kama mtu yupo radhi ajiue ili kuonyesha amekosea kaka, busara ni kumsamehe. Hakuna mkamilifu kaka.
Amenikosea pakubwa sana.
Najua amekukosea, lakini sidhani kama amekukosea pakubwa kiasi hicho.
Unamaanisha nini?
Sidhani, ila amesema kumpa nafasi ya kumsikiliza.
Sasa nimsikilize nini wakati tayari yeye ni mwongo? Yaani tayari ana dalili zote za kuwa mwongo, nimsikilize nini hapo?
Tuachane na hayo. Pia kuna ujumbe alinipatia nikupe usikilize. Naomba ukipata muda usikilize.
Ujumbe?
Oya mbu. Mchawi huyo.
Huyo hapa.
Oya nani mzee?
Wewe ongea naye.
Oya Bob. Oya Bob K. Mwanamke si nishakuachia mwanangu. Sasa kama umpati kwenye simu mimi nikusaidiaje? Au mimi kusukuma mzigo wenu ndio ishakuwa shida au? Oya mimi kuniuliza hizo habari za mwanamke mimi sitaki, sawa? Kama una shida naye mfuateni kwao. Oya shika kidogo chako mwanangu. Mimi sije nikamtukana mtu afu baadaye nionekane mbaya bure.
Sasa umekata simu umeelewana naye? Maana unajua mimi ananisumbua.
Kwani huyu nani babu, mbona anatupelekesha pelekesha hivi?
Hawa si jamaa zangu nafanya nao biashara mwanangu. Sema huyu chawa tu wa bosi wangu ambaye nilomuuziaga mamkali. Si unajua mtu akiwa ngome anakuwa patikani kwenye simu. Kwa sasa hivi anapapatika papatika tu kama maharage.
Hmm? Ah, kumbe ndo hao. Sema, mbona mama Mkali amesharudi? Mimi wakati nagombana na mwanae. Oa, nimemuona kashuka kwenye gari akiwa na mshefa mmoja hivi. Sijui ndo kibopa wake. Sema alinikata jicho sio poa.
Mamkali katoka?
Mimi nimeonana naye macho kwa macho. Yaani mimi mwenyewe nashangaa sijui ka survive vipi.
Mlambeshi, nipeleke kwa mama Mkali.
Oya, mimi hujanitoa hapa. Labda mbu kama anaweza kuzuia risasi akupeleke.
Oa, sikia. Mimi sinyanyuki hapa pasipokuwa na maokoto baba.
Baridi nipeleke.
Oa, mimi nampeleka baba hadi ndani kwake.
Baridi mwanangu kinyamsisi.
Maisha.
Sina muda wa kuongea sana, ila nakupigia simu zangu ushike, na ndio maana nikaamua kuja mara moja. Manyonga, ili jambo limezidi kuwa kubwa sana. Mwanamke wako kamwambia mwanaume wangu maneno ya uongo kibao kwamba mimi natembea na wewe. Ni kweli mimi natembea na wewe?
Mwanamke wangu yupi huyo? Esther au Nawali?
Yule Nawali aliyotukuta nyumbani kwangu. Sasa nakuuliza Manyonga, ni kweli mimi nimetembea na wewe?
Kwani yeye ametukuta tunafanya mapenzi? Si ametukuta na nguo zetu?
Basi naomba umfuate Chado, umwambie ukweli halisi. Umwambie mimi na wewe hatuna uhusiano wowote. Mwambie kuwa mimi na wewe hatujawahi kufanya chochote.
Hello.
Mtu mzima kitengo. Sura gozi no makuzi. Santo nini sasa umetuachia mtumio wako mwanangu? Jitupa maelekezo tumfanyeje sasa?
Mwacheni aende.
Na matu muache.
Mwache.
Baridi mtu mzima limeisha. Si unajua tuna maisha mazuri na mabaya. Tunakula nyumbani, tunasaidia kwa jirani. Baridi kitengo baba, haya limeisha baba. Baridi.
Yameniletea matatizo mimi na familia yangu. Mume wangu ameniambia nimpe jibu ya hili swali. Na kama nisipomjibu atanipa talaka. Mimi sitaki kupoteza ndoa yangu. Naomba ongee na mume wangu, mwambie kila kitu.
Ah, wewe mzee. Hapa ndo kwa mama Mkali.
Oya mzee, acha kuniletea utani. Hivi unapajua hapo uliponileta ni wapi?
Sasa kama ungekuwa unapajua, si ungekuja mwenyewe? Mbona umeomba msaada mimi nikulete?
Namaanisha unapajua hapa ni wapi?
Unanichanganya. Umetaka nikulete kwa mama Mkali ama tumekuja kuhojiana? Kwa mama Mkali ndo hapa. Au unavyomuona mrembo ukajua ni wa kishua?
Wewe mbona unaficha sura?
Kuwa na amani, kuwa na amani.
Sio kuwa na amani, fungua uso nikujue.
Mzigo uko wapi?
Mzigo nimekuja nao huko kwenye buti. Karibu.
Asante.
Unaweza kukagua kiongozi, ukajionea mwenyewe.
Mikono juu. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo, usitikisike. Uko chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo. Mikono juu. Ah, chini. Tulia. Mwaga ubongo. Ukitikisika na kumwaga ubongo. Tulia hivyo hivyo.
Kama ukumaanisha ni bora usingenyambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.
Tulia. Ukitikisika na kumwaga ubongo.
Kama ukumaanisha ni bora usingenyambia.
Tulia.
Kama ukumaanisha ni bora usingenyambia. Kama ukumaanisha ni